Na mtazamaji, taarifa yetu kuu inahusiana na picha unayoiona nyuma yetu, viongozi wa mataifa mawili, rais wa taifa letu la Kenya, Daktari William Samoei Ruto na mwenzake wa Marekani Joe Biden. Na kwa hivi sasa wawili hao wako katika mkutano wa faragha jijini ama nchini Marekani jijini Washington DC. Na wakati wowote kutoka hivi sasa, mtazamaji, tunawatarajia viongozi hao wawili wa mataifa haya mawili kujitokeza na kuzungumza na ulimwengu hususan wa Kenya na wa Marekani kuhusiana na uhusiano wa mataifa haya mawili, ushirikiano wao, na je, wameafikiana mambo gani ili kuhakikisha kwamba mataifa haya yataendelea kuwa na uhusiano mwema. Kwa hivyo wakati wote kutoka hivi sasa tunatarajia wawili hawa wajitokeze ili kuwahutubia wa Kenya, wa Marekani na ulimwengu mzima. Na bila shaka tuko hapa kukueleza na kukuletea picha za moja kwa moja.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba hiyo ni safari ya kihistoria kule Marekani, na pindi tu kama mwenzangu Balo alivyosema, pindi tu atakapokuwa anajitokeza na kuzungumza na wanahabari, tutakuwa tunaelekea moja kwa moja hadi Marekani kukujuza ni yapi ambayo yanajiri kutoka kikao hicho cha faragha. Lakini mtazamaji, tukirejea hapa studio na nchini Kenya, tuanze na taarifa yetu, na ni kwamba walimu wa shule za sekondari msingi JSS kote nchini wanashikilia kwamba hawatatababishwa na vitisho na kuwataka wasitishe migomo yao.
Walimu hao wanaoshinikiza kuajiriwa kwa masharti ya kudumu wanataja uamuzi wa mahakama kutatua mizozo ya ajira uliounga mkono matakwa yao, na sasa wanatoa wito kwa viongozi wa kidini na wanasiasa kuingilia kati suala hilo baada ya tume ya TSC kukataa kushughulikia matakwa yao.
Firimbi, vuvuzela, mabango na nyimbo zilizoandamana na maandamano zilisheheni katika maandamano ya walimu wa shule za sekondari msingi, yani JSS, mjini Mwingi walipoandaa maandamano ya amani kushinikiza serikali kuwaajiri kwa masharti ya kudumu.
If you don't, we will never go to that class. We will never go to that class. We will never go to that.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wakilenga tume ya kuajiri walimu, walimu hao waliapa kutofika madarasani hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa, wakisema hakuna vitisho vyovyote vitakavyosimamisha migomo hiyo.
Sisi hatuko tayari kurudi shule kama walimu hatapewa kazi ya kudumu ama kama watakuwa confirmed and compensated. Tumeona watu wanaandika magazeti. Hatutaki kazi ya magazeti. We want a true circular ambayo inasema walimu wote wataajiriwa permanent and pensionable.
Sisi tumekuwa tukiambiwa oh, mkikataa kwenda tunawafuta, tunawafuta. Haturudi shule. Hatufanyi nini? Haturudi. Tuajiri vile mliahidi, miezi 12 imeshapita na imeshaisha.
We will not go back to school until TSC complies with the court orders and compensate.
Hatufai kupewa kandarasi ambazo hazistahili. Kandarasi ambazo walimu wamepewa, wanafinywa, wanadhulumiwa.
Na walimu walioko Mwingi sasa wanawataka viongozi wa kidini na wanasiasa kuingilia kati swala hilo.
Ningependa kuomba viongozi wote wa kidini, viongozi wote wa siasa, viongozi wote Kenya hii, tokeeni msaidie walimu.
Tuko hapa hata kuomba pamoja na wazazi, mtusaidie katika vita hivi ili tuweze kusaidia hata na kizazi kijacho.
Niko na mtoto ako grade 6 au 7 ambapo huyo mtoto haendi shule. Angalia mtoto anakaa kwa plot, kwa nyumba, kama ni msichana anapata mimba.
Huku mgomo huo ukiendelea, wanafunzi wa gredi ya 7 na 8 ndio walioathiriwa zaidi.
Hatutishwe, tufanye nini? Hatufanyi nini? Hawana tupanga, hatupangwini sasa.
Sarafina Robi, Darubini.